Usiku wa kuamkia Jumapili hii kule Kigali, Rwanda, BK Arena, pametolewa tuzo za kwanza za Trace Awards, ambazo hizi zimetolewa wakati ambapo kituo hiki cha runinga kinatimiza miaka 20 tangu kianze. Trace ni televisheni ambayo kiukweli imefanya mapinduzi makubwa sana katika muziki barani Afrika, ambapo ina channels mbalimbali za West, za East Africa na main channel, na moja kati ya channels ambazo zimeweza kuembrace muziki wa Afrika kwa ujumla, tofauti na zingine kama MTV Base ambayo mara nyingi ukiangalia unaona nyimbo zinazochezwa zaidi ni za West Africa, zaidi Nigeria, lakini Trace wao wamejitahidi sana kuweza kudeal na muziki wa Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimereflect vile vile kwenye hizi tuzo, na niliandika kwenye Instagram jana wakati naangalia hizi tuzo kwamba MTV mama inabidi wakae chonjo hapa, kwa sababu jamaa wamekuja kwa challenge mno, tofauti kabisa na tuzo za All Africa Music Awards. Zenyewe zilikuwa ngumu kui challenge MTV kwa sababu wao hawana, sio media, lakini mpinzani mkubwa anakuja kuwa Trace kwa sababu wao pia wana media na ziko nyingi vile vile. Kwa hiyo imekuwa na hiyo inclusion, kwa maana ya kwamba kuna wasanii wengi sana ambao huwa huwaoni kwenye TV zingine na ni wa noma sana, wameperform pale jana. Kwa kuna performance nyingi kweli kweli, alafu zilikuwa haziboi kwa sababu wasanii wengi ambao hawajulikani kiivo lakini wakali wana perform mara moja moja, yani ngoma moja. Anakuja msanii anaperform ngoma moja, anakuja mwingine back to back wanne, alafu kuna tolewa tuzo tatu zina break kidogo, anapiga tena back to back hivyo performances, alafu wale wasanii wakubwa wakubwa sasa ndio wana perform labda nyimbo tatu na nini, na miongoni mwao sasa alikuwa ni Diamond Platnumz ambaye aliperform nyimbo tatu, sasa nne by the way. Sasa kwa issue ya hiyo MTV Base kupata challenge ni hivyo kwamba Trace ni kampuni kubwa, wana miaka 20 na hawakuwa wanafanya tuzo zozote. Mwaka huu ndio mara ya kwanza na wamefanya vizuri kwa ubora kabisa. Kwa mara ya kwanza imefanyika huko Kigali, Rwanda, na unafahamu Rwanda wameinvest sana katika upande huo wa infrastructures, kwa maana ya BK Arena imekuwa ni event ambayo imeandaliwa vizuri sana, stage walivyokuwa wamekaa. Unajua ukiangalia kama tuzo za All Africa Music Awards zinazofanyikaga kule Nigeria, unaona watu wamekaa mbele pale viti kama zile tuzo zetu pia za hapa zinavyokuaga, kama mkutano fulani, yani hakuna ule uburudani unaoona. Sasa kile ambacho Trace watai challenge MTV ni kwa sababu ni hivyo hivyo pia tuzo za MTV zina huo ubora kwamba kunakuwa kuna hiyo element ya burudani. Stage inavyotengenezwa, watu wanakuwa wamesimama chini, alafu kuna hizo platform zingine sasa watu wamekaa, lakini mara nyingi wanaoonekana zaidi ni wale ambao wako pale mbele. Kuna ile stage ambayo imekubwa, imezunguka, kwa hiyo msanii anaweza kaenda upande wa kushoto, akaenda kulia, akaenda mbele, yani ni sehemu kubwa sana ya kutumbuiza. Ndicho ambacho wamekifanya Trace. Kwa hiyo ni tuzo ambazo nimezienjoy sana kwa maana ya quality ya production ya sound, kuanzia performances vile watu wanasikika vizuri, composers, ile bendi ya UK ambayo huwa inafanya live performance na wasanii kama Burna Boy, Davido huwa anazunguka nao, wao ndio walikuwa wana simamia performance zote pale, kwa maana ya kwamba wasanii wengi wameperform nusu live nusu playback, au sio? Kwa maana ya kuwepo na bendi ambayo ina backup vile vile. Kwa hiyo kulikuwa kuna huo tofauti mkubwa sana wa sound ambao unaisikia, proper set na production ambayo imefanyika pale. Well, sasa matukio makubwa ambayo yametokea ni kwamba Tanzania kiukweli imeshine sana kwenye tuzo hizi, kwa sababu tumekuwa na wasanii watatu walioperform kutoka Tanzania, Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na Jux. So Tanzania imekuwa well represented. Diamond Platnumz ameshinda tuzo ya msanii bora wa Afrika Mashariki. Wakati ametajwa kwenda kupokea tuzo yake hakuwa amefika nadhani. Kwa hiyo kulikuwa kuna ukimya kidogo pale. Then tukaona video ambazo Diamond mwenyewe alishare akiwa anaingia, so nahisi alichelewa kuingia wakati inatolewa tuzo yake, alikuwa bado hajafika ukumbini. Sasa akaingia hapa na alikuwa anashangiliwa sana na mashabiki. Ameingia ameongozana na crew yake nzima, familia, mama yake, watoto wake watatu, Nillan, Tiffah pamoja na Naseeb Junior, bila kusahau Zuchu pia alikuwa ameongozana nao.
Baadaye ndo hivyo sasa, ikafika muda wa Diamond Platnumz kutumbuiza kwa mara ya kwanza, kwa sababu Diamond karudi stejini mara mbili. Mara ya kwanza ndo hii yeye seti yake mwenyewe, akaanza na Achi kidogo, ngoma ambayo amemshirikisha Koffi Olomide. Baadaye akapiga Shoe. Sasa hii Shoe ndio ilikawa noma kabisa, wajua kwamba hii ngoma ina vibe eh? So ameperform vizuri sana and I'm telling you, hii imekuwa moja kati ya performance bora kabisa za Diamond Platnumz kimataifa. Naamini kwamba ameweka standard jana. Kuna kitu fulani hivi amekipandikiza katika jumuiya ya kimataifa kwa nchi zingine ambazo zilikuwa zinaangalia za Afrika zilikuwa zinaangalia tuzo hizi. Kuna heshima fulani ameiweka jana kutokana na performance yake, hasa upande alipoipiga Shoe. So baada ya Shoe akapiga Atapita kidogo, akamalizia na Why ya ambayo ni ngoma ambayo ameshirikiana na The Ben, msanii wa Rwanda. So wafahamu kwamba Rwanda ni miongoni mwa wale wasanii wakubwa watatu pale top 3. Kuna Meddy, kuna Bruce Melodie, alafu kuna The Ben. So The Ben akapanda pale naye na mzuka mkubwa sana akaperform, na hii ngoma unajua Wanyarwanda wote wanaifahamu. Kwa hiyo ilikuwa ni home ground pale. Noma kabisa. Nilichokipenda akasema, yani love ambao Diamond alipata pale, akasema sitaki tena kuperform tena, yani ni bora nimalize hapa. So amemaliza performance yake wakati bado watu wanahitaji. Actually najua ndio ilikuwa imepangwa hivyo, lakini hakutaka kupoteza muda sana pale kwa sababu anasema performer mzuri ni yule ambaye anajua muda gani aondoke stejini. Kwa hiyo waliondoka katika peak kabisa. Baada ya hapo zikaendelea kutolewa tuzo zingine. Then Diamond Platnumz akarejea tena jukwani, awamu hii kuungana na Jux, ambapo akaperform ngoma yao ENJOY. Performance nyingine noma kabisa iliyoshangiliwa na ilikuwa ni very energetic. Kama ambavyo nimesema ni kwamba kile ambacho Diamond amekifanya kwenye performance zake ni kwamba ameweka statement fulani hasa kwa mataifa mengine ya barani Afrika, especially Nigeria, kwa sababu hii hapa ni performance ambayo Tunde, huyu ni blogger maarufu sana kule Nigeria, umekuwa ukimfuatilia bila shaka na anapendwa sana, akawa ameposti hii video na kuandika "Diamond Platnumz performance tonight. This performance was also electrifying. I'm actually a big fan of Diamond Platnumz. Energy everywhere. Drop that love for Diamond Platnumz." Akaweka bendera ya Tanzania. Kwa hiyo hapa Tunde amempongeza Diamond na hii imepata comments nyingi sana na watu wakikubali kwamba ni kweli jamaa ametisha. A complete artist wanasema, he sings, he dances, he raps na wengine wengi sana. Kwa hiyo hapa kiukweli amepongezwa sana na wa Nigeria na watu wengine wengi kwa performance ambayo amefanya kwenye Trace Awards. Performance hiyo ikaacha statement vile vile, na Jux naye ikafanya kazi nzuri sana. Dancers wao walivyokuwa wana shirikiana pale jukwani, kumbatiana nini, all love yote kurepresent Tanzania. So it was a very nice moment kuona brothers hawa wakiperform hii hit single yao ENJOY. Zuchu yeye amekuja kuperform mwishoni mwishoni kabisa, ambapo ameperform nyimbo mbili, Kwikwi pamoja na Hani. Kawa na dancers wake pale, alikuwa very energetic, lakini show yake haijapata reaction nzuri sana. Ilikuwa imepata, yani watu walikuwa sijui wamechoka ama vipi ama nyimbo hawazijui. Kiukweli yeye alikuwa very energetic, alifanya kwa kadri yawezavyo, lakini performance yake ilikuwa haijapokelewa vizuri na audience iliyoko pale. Na fahamu kwamba awali kabla ya hapo alisema kwamba amepoteza begi lake lilikuwa na nguo na vitu kama hivyo. Sasa sijui alilipata sababu alikuwa tu amependeza. Kwake yeye binafsi kafanya kazi nzuri, but nadhani baadhi ya nyimbo zake zinapendwa zaidi huku Tanzania, ni locally. So nadhani mtihani unabaki kwake kuangalia kutafuta nyimbo ambazo zinaweza zikaresonate, zinaweza zikapendwa pia na audience ya kimataifa, kwa sababu nahisi kwenye performance yake hiki ndicho ambacho kilimiss, tofauti na Diamond na Jux ambao waliperform nyimbo zinazofahamika kwa ile audience iliyoko pale. So hicho ni kitu ambacho naamini atakifanyia kazi, but yeye kama yeye, she did a great job. Baadaye tukaja kuona video ya Diamond sasa amekabidhiwa tuzo yake. Hapa watoto wake walikuwa very proud, unajua eh? Kama ambavyo unajua Nillan yuko proud sana na babake. Yaani katika watoto ambao wako proud na babake Na ile kuongea, na alimsema kabisa juzi katika zile video ambazo Nillan alikuwa na rekodi, alafu Diamond akaweka Insta story jinsi ambavyo Nillan alikuwa na mhype babake, that's Diamond Platnumz, look at the chains, si nini. So ndio hicho ambacho tunakiona pia kwa Nillan, yuko very proud na babake anavyoishika tuzo, anavyoenjoy, na of course wengine pia. Nasib Junior yeye bado ni mdogo, kwa hiyo reaction yake na pia ni mpole, kwa hiyo huwezi kuona kama yuko excited ama vipi. Tiffah yeye tunajua she's a daddy's little girl, kwa hiyo yeye yani huwezi hata kuuliza ile love ambayo yuko na babake, proud kabisa. Moment hapa tunaona mama yake na nini kama ambavyo unaona hapa. Then kuna hii hapa video ambayo imependwa sana ya Diamond Platnumz na Davido walivyokutana sasa baada ya show zao kumalizika, wakakumbatiana na nini. Kuna mmoja akasema Diamond yani Davido hapa jamaa wamekumbatiana karibu mara 6. It's all love, hao ni brothers, wamewahi kufanya kazi kubwa sana. Davido ana mchango mkubwa sana katika kumpeleka Diamond kimataifa, enzi zile bado hajawa mkubwa kihivyo kwenye number 1 remix, wakati Davido alikuwa sha blow up. Na unaona kwamba kila mmoja kafanikiwa sana. Diamond anafanya vizuri kimuziki, Davido yuko hapo, album yake imefanya vizuri, na usiku huo akachukua tuzo mbili kubwa, Best Collaboration Unavailable, lakini vile vile amechukua tuzo ya Best Male Artist. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na furaha hapa, wote ni washindi na wote wameperform. Kwa hiyo hii ndio vibe ambayo ilikuwepo hapa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.